70, leo ni 120, 130, 140, kule Embu imefika hata 140. Ni kweli ama si kweli? Yes. Bado tu niko na kidogo, bado kuna wajeuri kidogo wako pale na nitawashughulikia. Yes, nitawashughulikia mpaka hiyo sekta yote tunyoroshe ikae sawa sawa. Wale wa miwa kule mahali tunatoa sukari, Kenya ilikuwa inaagiza sukari for 40 years. Factories ya huko ilikuwa inatusumbua, tunaweka pesa ya serikali kila mwaka, tunaweka bilioni 1 kwenda kulipa wakulima, kwenda kulipa wafanyikazi, bilioni 1 kwenda kulipa wakulima, kwenda kulipa wafanyikazi. Hiyo kahawa hiyo sukari sasa tumenyorosha. Mimi nimeenda nikafukuza wakora wote walikuwa huko. Mulinisikia nikiwa Kakamega siku moja, niliwaambia wale wakora walikuwa wajeuri sana, ati wao ndio kusema, huyu ndio kutoa leseni, huyu ndio kusema, ule ndio kusema. Mimi nikaenda nikawaambia mambo ni mangapi? Mambo ni matatu, si ndio? Either utaenda jela, ama uhame Kenya, ama si ndio? Sasa nyinyi mngetaka nifanye nini kama watu wamekuwa wajeuri, wananyanyasa wakulima? Sasa mimi nataka niwaulize, ati tunatumia pesa ya serikali tunaenda kulipa mkulima ambaye hakutuletea miwa yake. Miwa ilipelekwa kwa kampuni ikauzwa, mkulima hakulipwa, mfanyikazi ya hiyo kampuni hakulipwa. Nikawaambia hapana. Leo mimi nasimama hapa, watu wa Western Kenya, wale ambao wanakuza sukari, watawaambia leo tumeongeza mazao ya mambo ya miwa kutoka tani nusu milioni, mwaka uliopita tulifikisha 815,000 metric tons. Mkulima wa miwa leo analipwa every 7 days, na sio na serikali, na kampuni. Wafanyikazi wa makampuni wanalipwa watu yao. Leo tunapata pesa kutoka hizo kampuni za serikali, hatuweki pesa ya serikali. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya, tukienda vile tunaenda, tayari tumetoa leseni 5 ya kampuni mpya ya sukari. And in the next 3 years, Kenya will be a net exporter of sugar. Hatutakuwa tunaagiza sukari tena kutoka sijui Mauritius, sijui wapi, sijui wapi, kutumia pesa zetu. Tutakuwa tunauza miwa nje, tutakuwa tunauza sukari nje ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Hiyo sehemu ingine ya kahawa, ya chai, mapato yetu ya chai imeongezeka from 140 billion Kenya shillings last year, we got 215 billion Kenya shillings. Hiyo sehemu yote ya kahawa na chai na miwa na mahindi, leo I can confirm to you this year mavuno yetu ya 2025 ya mahindi imetoka from 44 million bags. 2025 tulipata 75 million bags of maize. Neguo, mnanielewa? Mambo ya kilimo, Mutahi Kagwe ambaye sasa ni waziri wangu wa kilimo, nishampanga vizuri. Wakulima wafugaji, ile sexed semen, wakulima wa maziwa, wafugaji wa ng'ombe ya maziwa, sex semen ilikuwa shilingi 8,000. Sasa nimepunguza bei ya sex semen, imekuja 1000 from 8000. Hata ukiongeza ya fundi hapo mtu daktari inakuja 1400, 1500. Uko na mbegu ambayo itahakikisha kwamba uko na ng'ombe ya maziwa. That is the transformation tumefanya kwa mambo ya ukulima. Na tunafanya hivyo kwa mpango. Kazi yetu ya kwanza tulifanya ni kuwasajili wakulima. Unajua pale nyuma tulikuwa hatuna orodha ya wakulima.
Leo katika Kenya tuko na orodha ya wakulima 7.2 million farmers, na tunajua kila mkulima analima nini. Wa kahawa tunawajua, wa maziwa tunawajua, wa miwa tunawajua, wa mahindi tunawajua. Na fertilizer leo inapatianwa on a digital platform so that tusipatie mtu ambaye hana shamba, tumpatie mbolea yetu aende afanyie biashara. So we have straightened that section. Kazi ya tatu mlinipatia, mliniambia niende ninyoroshe mambo ya elimu. Ni kweli ama si kweli? Pale 2022 tulikuwa na matatizo makubwa sana ya mambo ya elimu. Number one, CBC ilikuwa inasumbua wakulima, wazazi. Wazazi walikuwa wanasema hii CBC inatusumbua. Watoto wanakuja nyumbani wanasema tufanye homework, wanatuambia tutengeneze gari, wanasema sijui nunua box, sijui fanya nini. Hapo katikati walimu tulikuwa na shortage ya walimu 116,000, shortage ya walimu. Universities zetu, 21 universities were insolvent, hawalipi mshahara, hawalipi taxes, hawalipi suppliers. 21 universities karibu zinafungwa. Wakati niliingia ofisi, kazi yangu ya kwanza nika appoint Presidential Working Party ya watu karibu 80, wakazunguka wakatupatia report. Leo nasimama hapa Nyeri, as I speak to Kenya from Nyeri. Leo ile pengo ya waalimu 116,000, in 3 years tumeajiri waalimu kufikia mwezi huu wa Januari tumeajiri waalimu 100,000, 100,000 teachers. Hapa kama kuna kiongozi wa KNUT, kama kuna kiongozi wa KUPPET, watawaeleza this week and last week tumeajiri walimu 24,000 Kenya. Mimi nataka niwaeleze watu wa Nyeri, kwa sababu lazima tuambiane ukweli saa zingine, si ndio? Kawaida serikali inakuwa inaajiri walimu 5,000 kila mwaka, 5,000 teachers every year, si ndio? In 3 years tungekuwa tumeajiri, kama tungekuwa tunaajiri kawaida, tungekuwa tumeajiri walimu 15,000. But we have hired 100,000 teachers. Na mimi nataka niwaeleze, next year kufikia Januari nitakuwa nimeajiri walimu 116,000, ile pengo tulikuwa nayo. Na mimi nafanya hivyo, tumeongeza pesa ambayo inaenda kwa elimu kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700, kwa sababu elimu ni ya muhimu. Kila mtoto wa Kenya lazima apate nafasi ya kusoma. Kwa mambo ya elimu tumeajiri walimu 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Hao wabunge ni mashahidi wangu. Hao wabunge tunashirikiana pamoja na wao kupitia kwa CDF na kupitia kwa pesa ya serikali. Tumeweka funding model mpya. Pale nyuma watoto wa kutoka nyumba maskini walikuwa hawapati nafasi pale university, wanahangaika. Leo tumesema kupitia kwa new funding model, mtoto wa kutoka nyumba maskini wanapatiwa 90% loan na scholarship ya serikali, ndio kusipatikane mtoto amekosa kwenda shule kwa sababu mzazi wake ni maskini ama hana uwezo. Nyeri, mnanielewa? We now have a new student funding model that is based on merit and that is based on equity. Ndio sababu hiyo sekta sasa ya elimu, hawa walimu watawaambia, tumenegotiate na walimu collective bargaining agreement. Hakutakuwa na maandamano ya walimu wetu ati kwa sababu ya mishahara yao.
Na tumetatua matatizo ya walimu for the next 3 years. We have signed an agreement with the teachers because we want to make our teachers stay in class, sio barabarani wakitafuta haki yao. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Nyeri? Kazi ya nne mlinipatia, mliniambia niende ninyoroshe maneno ya matibabu.